Nitaanza na maneno ya Raila Amolo Odinga na chama ya ODM. 2022 nilikuwa mtu wa Azimio. Azimio, go and teach your mother. Azimio, nilitafutia Azimio kura mstari wa mbele, lakini tulipokosa kura tuliungana na serikali. Leo nitasema ukweli ambao uko ndani yangu. Imefika wakati kilicho na mwanzo kina mwisho, na hapo tuko ni kama Raila Amolo Odinga anataka kujitoa kwa hii muungano wake na president. Na naambia President William Samoei Ruto, it is your time to replan yourself, sababu hamuko na Raila Amolo Odinga. Chama cha ODM iko na mwenye atapeperusha bendera ya presidency 2027 na sio mwingine ni Wycliffe Oparanya. Mi naongea kitu najua, kwa sababu Sifuna amekuwa akitusi watu wa UDA, anawatukana kwa mkutano, anasema kila kitu uovu wa government, na Raila wako na yeye. Hii maneno si ya Sifuna, hii maneno ni ya Raila Amolo Odinga ambaye anatuma Sifuna aweke ujumbe wazi. Na wewe rais, sasa it is your time to replan yourself again. Hatujui kama utarudi kwa mlima vipi, because hauko na Raila Amolo Odinga. Hao watu washajipanga na wako na mtu wao anaenda kuwania urais. Hapa kwa mlima nikiangalia vizuri, mimi ni wa Mount Kenya East. Leo nitaongea ukweli. Mimi kila siku naunga Kithure Kindiki mkono, lakini kwa leo nitasema ni kama Kithure Kindiki anashindwa na mlima. Kithure Kindiki ni kama anashindwa na mlima, eh? Na sisi tunataka mtu ambaye ataheshimisha rais kwa mlima, mtu ambaye atapandisha rais mlima vizuri. Haiwezekani Gachagua anaenda Meru ana control na Kindiki ametoka Meru. Haiwezekani rais anatukanwa Meru. We want someone mwenye anaongoza rais anapewa heshima kwa Mount Kenya. We have a good kingpin in Mount Kenya. We are not desperate. Tuko na Maina Njenga.
Kabisa.
Maina Njenga is the man.
Chairman mwenyewe.
Maina Njenga is the man we want. Ndio tunataka ashike rais mkono amwingize Mount Kenya.
Ndovu ni kuu siku zote, lakini si hawezi tuwezi fanya kazi na
Tunataka Maina Njenga. There is no way president atakuwa anatukanwa mahali Kindiki ametoka.
kabisa.
Sisi watu wa Mount Kenya East, we saw when Gachagua was in Mount Kenya East, Igembe, alicontrol wale ma MP wa Igembe wanadanganya rais wako na yeye na rais anatukanwa kwao. So president, replan yourself vizuri saa hii, anza kujipanga. Ujue wakati uliwini presidency haukuwa na Raila Amolo Odinga, walikuwa wameungana na Uhuru na akina Atwoli na hiyo grupu yote na ukawashinda. Hata saa hii jipange vile utapenya peke yako, sababu Raila hauko na yeye. Naongea mambo ya Gen Z. Hii generation inaitwa Gen Z. Ni maandiko ya Biblia inatimia. Ni maandiko ya Biblia inatimia. This is a generation with no boundaries, with no respect. They don't respect anyone. Kwa hivyo hata yule mtu ana blame eti serikali is not controlling Gen Z. Sio wazazi na si serikali, ni generation iko kivyao na maneno yao. Thank you. Sitaki swali. Na Mr. Speaker, kuna watu hapa pia wanatumia hii platform to disrespect women. There are some people who are disrespecting women here. Because kuna siku niliongea hapa mtu akasema eti hajasikia. Hujasikia, si uende hospitali ufunguliwe masikio.